Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amma ba'd. Naam. ونستفيد إن شاء الله قبل الدرس بقول الإمام الحسن البصري رحمه الله. حسن البصري رحمه الله يقول: إن من أضعف يقين أن تكون بما في يدك أوثق منك بما في يد الله عز وجل. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah akisema hakika katika udhaifu wa yakini yako, udhaifu wa yakini yako kuwa kile ambacho kilichokuwepo katika mkono wako ndio unakiamini zaidi kuliko kile ambacho kilichokuwa mkononi kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu akawa na kitu akawa anakiamini zaidi kitu hicho kuliko anavyoweza kumwamini Allah tabaraka wa taala au kuamini yaliyopo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hiyo ni katika adhaf al-yaqin, yaqini ambayo ni dhaifu zaidi, mtu kuwa na uaminifu wa kile ambacho alichokuwa nacho katika mkono wake. Kashika kitu fulani kwamba nina mali, hela za kutosha na kitu fulani na kitu fulani, kwa hiyo hapa mimi sina shida jambo fulani. Akana uaminifu kuliko kwa yale ambayo kupo kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu akawa na imani kwamba anaweza kumpatisha kitu fulani kuliko kuwa na imani kwamba kwa taufiki ya Allah ndo anaweza kupata kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ni yakini ambayo ni dhaifu. Naam, istafadna min hadha al-athar annahu yajibu alayka an tastayqina billah wa an tastayqina bima fi yadi Allah wa an tathiqa billahi azza wa jalla. Tukipata faida katika athari hii, yatakikana mtu awe na yakini kwa Allah tabaraka wa taala, awe na yakini kwa yale ambayo yalikuwa katika mkono wa Allah tabaraka wa taala, na pia mtu awe na athiqa billah, uaminifu kwa Allah subhanahu wa taala. Mtu asiombe dua, asimwombe Allah jambo lolote, kisha baada hapo akawa ana uaminifu katika lile analoliomba, uaminifu katika lile analiomba akaondoa, akawa anaomba ili mradi kwa kujaribu. Hadha la yajuz, hili jambo hilo halifai. Mtu kutegemea dua, kutegemea nini mali yake, wa hakadha kutegemea nguvu alikopo nayo bila kumtegemea Allah tabaraka wa taala, ni katika udhoofu wa yaqini ya mtu. Yaqini ya mtu kwa hivyo itakuwa ni dhaifu. Naam.